Mimi si ndo mzee wa plani? Wewe tulia, niachie mimi. Hawa mimi nimeshawateka akili zao zote.
Unajua mimi kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu nakujua akili zako. Wewe unafanya vitu mpaka wenyewe wanajua, ndio shida. Yaani mtoto umeweka mwingi. Hebu tufanye uganga sana ni uongo, lakini tusifanye mpaka wao wakajua, tusiwaigizie sana. Unaimba imba nyimbo sana.
Tunazidi kupoteza muda, hebu tuondoke.
Lakini umeelewa?
Nimekuelewa mzee, niachie mimi hilo swala.
Wewe shuka unatoka nalo mimi unatangulia nalo.
Wewe twende ndani.
Subiri kwanza. Wewe kwa sababu unajulikana.
Wewe twende ndani, usiogope mzee, watu wote nimeshawatoa nje baba, twende.
Baada ya kula ubani, wewe unakula bangi.
Nakula bangi kwa ajili ya Chechirumba, lakini huyu kijana tumpe mitano tena.
Eh.
Tumpe mitano tena, atatupa matokeo ya kutufikisha AFCON.
Afu kuna kumuona mwana.
Ananichanganya, yani Simba inanikoroga ya Arabi.
Ah, wewe Chechirumba.
Ehe, atatupa matokeo mazuri huyu. Mimi nishamkubali. Pesa yoyote anayotaka nitampatia. Yaani sina noma naye.
Hey! Ladies and gentlemen na kadhalika.
Wewe, weka vizuri hapa. Hapa hakuna na kadhalika. Pana ladies na gentlemen. Hakuna kadhalika, usitafute matatizo na mie saizi. Hakuna na kadhalika. Hebu niambie ni nani umemwona hapa na kadhalika? Mnyoshe mtu kidole. Nani umemwona hapa na kadhalika?
Basi ladies and gentlemen na vimwanya. Nilikuwa nawaomba ndani huku.
Kila kitu gani ambacho uko ndani, kitu gani uko ndani kilichokuwa sawa, kitu gani?
Fanyeni haraka wazee, kichwa changu hakipo sawa.
Mimi mwenyewe sipo sawa, yani sipo sawa, mambo ya kutuzungusha zungusha sipo sawa. Uweke vitu ambavyo vimenyooka, siko sawa, nimechoka.
Usifoke basi, ingia ndani uone huku.
Tulia, tulia.
Namtishatisha hapo ili asifanye fanye ujinga kama kule porini.
Sawa. Sasa tunakuja wote hao wawili tusiokuwa kwaya.
Nyinyi wawili wakuu wa kaya pamoja na huyu Kamugisha.
Tuende kwa tatu.
Si umeelewa wewe? Mimi ndo sipo sawa vile vile.
Twende twende.
Yaani wewe uko sawa. Yaani usijifanye uko sawa, wewe uko sawa.
Ndio. Tunakusikiza basi. Mbona kwa kama Zingeli Star bwana, siongee sasa. Wewe umetuita ndani.
Kama tulivyokuwa tumepanga wazee wangu.
Haya.
Kila kitu Mungu amesaidia. Kuna vitu vingine hata mimi naweza nikafanya, lakini Mungu ndio wa kwanza wa kuchukuliwa. Kila kitu kimeenda kama tulivyokuwa tumepanga wazee. Landina yupo ndani.
Hey, hapo gojo. Toba.
Nimefanikiwa kumpata japokuwa nimetumia nguvu kubwa sana. Lakini mkeo yupo ndani, mwanao yupo ndani na tulia mzee.
Una uhakika?
Kuna masharti mengine mnapaswa mnisikilize kama mlivyonisikiliza sharti la kutoka nje.
Ehe, ndio mganga, ndio baba. Ndio mkuu.
Nite dokta.
Sawa dokta, nitakuongezea na cheni. Utakuwa unaitwa Dr. Cheni.
Hiyo nzuri hiyo. Sasa sharti jingine ambalo nataka niwape na mnapaswa mlizingatie. Msipolizingatia tunakuwa tumempoteza na hatuna nafasi nyingine, mkumbuke.
Tuambie.
Hampaswi kumfunua huyu binti kwa sababu sasa hivi ni saa 7 mchana. Jua bado ni kali na jua hili jua lina mambo mengi. Binti Landina anapaswa afunuliwe saa 7 usiku kwa sababu sura yake bado haijarudi kwenye ubinadamu. Hey, nitakipataje kitu kile? Nijue maji kuogelea, nijue maji. Hapo nadhani tutakuwa tumeelewana.
Sawa.
Sawa sawa baba, Tawire, Tawire mkuu. Hapa ni wewe tu wa kutuongoza. Tawire kijana wetu. Umeupata uganga na udogo kabisa. Tawire babangu.
Hapa sasa kuna dawa za kujipaka au ndo yale yale?
Hii tunamuona bila dawa au?
Hapa bila dawa ze.
Sasa jamani, mbona huyu uganga wake haueleweki? Mara kule huwezi kumuona bila kupaka dawa. Hapa anasema upaki dawa, mimi nachoka sasa bana.
Sasa wewe baba mko unataka nini?
Mimi nataka nipakwe dawa kwenye kichwa.
Kichwa.
Acha ujinga wewe. Kwani kule tumepaka kwenye uso?
Sasa si kichwa, kwani ni nini hiki?
Kabla ya kuingia ndani wote mnatakiwa mseme umepigaje hiyo?
Umepigaje hiyo?
Atitikia kiasi ya benchi. Sema umepigaje hiyo?
Umepigaje hiyo? Mimi naye huyu.
Atashirifu Hamadi Tawakal.
Umepigaje hiyo?
Aliyomalizana Kulbal.
Umepigaje hiyo?
Atitikia kiasi ya benchi ujue mtego.
Umepigaje hiyo?
Panda mlima.
Sasa hisi unipe mzee, kila saa akifanya ananipigia kwangu, anapigia kwangu.
Haribu dawa bwana, mpe bwana. Mbona kwa hivi lakini wewe?
Mimi hujui mdugu, kuna muda kasi muelewi huyu.
Sasa mtu kashamleta ndani, umuelewe nini sasa?
Twendeni basi bana.
Wamaliza bwana.
Tulia mzee.
Basi tangulia bwana, muda unaenda.
Basi tangulia basi bana, mbona mambo ya nani?
Panda mlima, panda mlima Simba, panda mlima, panda mlima.
Landina. Landina.
Tulieni wazee. Mmemwona binti yenu nadhani.
Bana tumemuona bana. Haya mambo yapo duniani.
Tulia mzee. Nje tumeongea nini ndugu zangu? Siliwaambia kabisa kwamba tulieni, mbona mnataka niongee nionekane mimi nina mdomo au mnataka nicheke nionekane nina mapengo? Tulieni mzee wangu. Nimewaambia hivi, mihemko sio mizuri kwenye maisha. Hii ni kazi yangu mimi nimeianza na ninapaswa niimalize. Sijui mmenielewa?
Binti yangu amekonda sana mimi. Huko kuna kwa pumba atakuwa. Mimi namfunua.
Usifungue kwanza, tulia mzee kwanza. Tulia kwanza. Kwani wewe mwanamuziki?
Oh, vipi huyu?
Wewe, subiri, wewe msanii.
Mimi mwanajeshi.
Sasa mbona unajua kuimba?
Hata jeshini niliingia kwa ajili ya kipaji cha mziki. Kuna bendi za jeshi. Nipo mimi napiga saxophone.
Sasa sikiliza, hata ni sasa.
Mimi hapa bwana ndo hapa bwana ndo kana kuniuzi bwana, mimi nampiga mabuti bwana mganga wako. Nachukua mwanangu.
Tulia basi mzee. Kwani kule tuliongea nini wazee bwana?
Basi sogeni mfungue basi kwanza bwana. Mimi namtaka mwanangu bwana. Bwana mimi namtaka bwana. Mimi nataka bwana mwanangu bwana. Mimi namtaka bwana.
Mjomba na mwenyekiti hapa.
Ndio Kamugisha.
Kuna jambo kidogo mimi linanichanganya.
Ndio.
Ni kweli nimeingia ndani, nimemuona huyo mtu, lakini hatujamfunua kumuona sura.
Lakini umemuona.
Nimemuona ndio.
Na una uhakika ni mke wako.
Sina uhakika huo. Yaani kitu ambacho si, yani hakipo kichwani mwangu, sina uhakika kama yule ni mke wangu. Umeona? Kwa hiyo ndo jambo ambalo linanipa wasiwasi mpaka sasa hivi.
Samani mjomba pamoja na Kamugisha, nadhani mliniambia kwamba yule mganga ameletwa na Omikisi.
Omikisi.
Omikisi, yeah.
Yule Vilasta ndo kamleta.
Kijana na rasta.
Lakini sasa toka jana sisi tunahangaika, tunakwenda huku tunakwenda, lakini Omikisi sijamuona. Hivi mna taarifa nazo zote? Kwa sababu kuna vitu vinaingia vinatoka. Toka jana tunahangaika pekee, tunakwenda huku wenyewe, tunarudi huku wenyewe. Yule kijana simuoni, na yule inasemekana kama mlivyoniambia ndo kamleta mganga. Hivi yuko wapi?